Matumaini yangu buheri wa afya, mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco. Njoo tukujuze kile ambacho tumekuandalia mimi pamoja naye Babu Ali, bila kusahau Katalambula Yusuf tuko naye hapo. Utakwenda kusikia mengi na mazuri kutokea kwetu, yakiwa anapatiwa nguvu kubwa mno na Bati Quality. Bati Quality bwana ni kampuni bora ya Kitanzania ambayo inazalisha na kusambaza bati nzuri kweli kweli na za kisasa. Zinapatikana za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati bwana, unajipatia misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Bati unanunua wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako. Kwa nini uteseke ulale na mabeseni pamoja na masufuria kipindi hiki cha mvua wakati Bati Quality ipo tena, ipo kwa ajili yako. Mvua zimeanza na mvua hizi bwana hazina adabu kweli kweli, zinaweza zikapiga ukiwa hujajipanga, nyumba inavuja, unajikuta unaelea elea kama uko kwenye mtumbwi. Sasa shida na mateso na mahangaiko ya nini wakati sisi tupo ambao tunakupatia bati kwa bei nzuri. Fika kiwandani au piga simu nambari ambayo unapata kuiona hapo chini ili uweze kuhudumiwa kwa haraka zaidi. Niko naye hapa mwamba kweli kweli Katalambula Yusuf kama nilivyosema, pamoja na Babu Ali.
Naam, naam.
Mko vizuri wazee?
Sisi tuko vizuri kabisa.
Ya, tupo vizuri.
Uzima umpo na hamlalamiki
Mungu ni mwema wakati wote.
kila wakati.
Alhamdulillah.
Yes. Sheikh Katala, leo chungu cha ngapi kwanza?
Mi waga sihesabugi.
Okay.
Mi nafunga.
Wewe unafunga tu au hesabu?
Sihesabu.
Watu wanaweza kufungulia ukajisahau kwa umelala unaendelea tu.
Hapana, hiyo haiwezi kuendelea kwa sababu Ramadhani ikiisha inajulikana naingia Idi.
Okay. Sasa si hujui lini unafungulia kwa sababu umefunga na uhesabu.
Hamna.
Siku ya Idi labda hujisikii vizuri umelala, wenzako kumbe wanakula Idi wewe umelala tu.
Wewe huwezi ukalala siku ya Idi. We.
Babu Ali, nao umejaliwa?
Mimi niko vizuri.
Umejaliwa.
Yeah.
Mungu mwema.
Eh.
Bana kasoro mimi ndio sijajaliwa.
Kawaida yako.
Okay.
Mm.
Sawa. Bana, TRA dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya TRA.
Yes.
Tuko live ndio kitu ambacho kimetuweka nyakati hizi.
Yes.
Tutazame ni mchezo wa aina gani, vikosi vyote eva timu mbili, lakini mambo kadha wa kadha utakwenda kuyasikia hapa. Ungana nasi bwana Sako kwa Bako ili usilelee matangazo jadidi kweli kweli, yasiyokuwa na shida wala shaka yoyote ile. Bila kupoteza muda, bila kuchelea chelea, nianzie kwako Katalambula Yusufu, unadhani ni mchezo wa aina gani huu TRA dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba?
Huu ni msimu ambao kwangu mimi naona una changamoto nyingi sana.
Okay.
Zipo nyingi lakini kwa muda huu nitazungumza kile ambacho sielewi kwa nini inakuwa hivyo. Mechi nyingi sana msimu huu zinachezwa kwenye neutral ground.
Okay.
Yaani kwa maana watu wengi wanacheza katika viwanja ambao si vya kwao.
Sawa.
Tumeshuhudia Young Africans msimu huu uwanja wake wa nyumbani ni uwanja wa KMC, lakini kuna baadhi ya game ameenda kuzicheza kule visiwani Zanzibar. Lakini pia mchezo tuliomalizika wa Tanzania Prison kutoka Mbeya, tunajua uwanja ambao wanautumia, lakini wameenda kucheza Dodoma. Leo hii kuna mchezo wa TRA United dhidi ya Simba. TRA zamani walikuwa ni Tabora United na timu tangu inunuliwe kuwa chini ya TRA kwa maana wenye mamlaka ya kukusanya kodi imebaki kule kule Tabora, lakini leo hii wanaenda kucheza Arusha. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba mechi nyingi sana msimu huu zinachezwa kwenye neutral ground. Kwa hiyo hii inaweza ikawa faida kwa timu mgeni, lakini inaweza ikawa hasara kwa timu ya nyumbani, kwa maana wanakosa ile hali ya kucheza wakiwa nyumbani. Lakini tukienda katika mchezo moja kwa moja, tangu wawe Tabora United mpaka sasa inaitwa TRA United, hawajawahi kumfunga klabu ya Simba, kwa maana mara zote licha ya ubora ambao wamekuwa nao, lakini wamekuwa wakipokea vipigo tu mbele ya Simba. Na safari hii wanaenda kukutana na Simba ambaye hesabu zake amezipanga vyema kabisa, kwa sababu yupo nyuma ya Young Africans ambaye amemzidi tofauti ya pointi 5, na Young Africans kesho ana mchezo mgumu dhidi ya Azam FC. Kwa hiyo Simba watahitaji kushinda mchezo wa leo alafu kuona kesho mchezo wa kesho unakuwa vipi. So naamini utakuwa ni mchezo mgumu sana kwa TRA United. Wanacheza katika uwanja ambao si wa nyumbani, lakini pia kokote ambapo utaenda lazima mashabiki wa Simba wawe wengi zaidi ya timu yoyote ambao wanacheza tofauti na Young Africans. Kwa hiyo kwangu mimi naona Tabora United leo hii wanaenda kukutana na mchezo mgumu sana mbele ya Simba ambao hesabu zao wamezipanga hivyo kama nilivyokuambia, lakini pia wanahitaji kufanya chochote ili kuhakikisha msimu huu wanaondoka na kitu baada ya kukosa kwa misimu minne ambayo imemalizika.
Sawa, ni Katalambula Yusufu huyo akitupatia tathmini yake juu ya mchezo wa TRA dhidi ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Dakika chache ndizo ambazo zimesalia, tushuhudie mbungi kubwa kweli kweli la kukata na shoka. Babu Ali, nawe tunataka tusikie pia cheche mbili tatu kutokea kwako. Unafikiri ni kwa namna gani mchezo huu huenda ukawa ni mchezo mgumu kweli kweli kulingana na hali ya hewa, lakini pia kulingana labda na kiwanja chenyewe ambacho kinakwenda kutumika muda huu?
Kwangu binafsi sitarajii kama utakuwa ni mchezo mgumu sana kwa upande wa timu moja, nikiwa namaanisha kwa upande wa Simba Sports Club.
Okay.
Simba wamekuwa wako vizuri sana tangu ambapo mara ya mwisho tumeona katika mchezo wa dabi na mwendelezo, wamekuwa wako vizuri.
Sawa.
Tofauti na Simba ambao labda tumeiona katika misimu iliyopita au katika michezo iliyopita.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo kwa upande wangu naona utakuwa ni mchezo ambao unawapa nafasi kubwa sana Simba. Tukiongelea pia katika rekodi katika misimu iliyopita Simba ikikutana na Tabora. Sasa hivi imebadilishwa tu jina timu, lakini tunafahamu TRA ndio Tabora United ya msimu uliopita. Kwa hiyo nategemea kuona ushindi tena. Hali ya hewa sitaiangalia sana au hali ya uwanja vile ambavyo ilivyo. Mimi nategemea ushindi, lakini ushindi ambao utaanzia goli mbili. Sitegemei magoli machache katika mchezo wa leo, kutokana na aina ya timu, quality ya wachezaji ambao wanakutana, lakini pia muundo ambao Simba amekuwa akiutumia siku za hivi karibuni, japokuwa tunaona katika eneo lao la ushambuliaji kwa sasa likiwa linakosa namba 9 au namba 9 ambaye tunasema permanent, lakini kwa upande wa muundo ambao wanaocheza na baadhi ya wachezaji ambao wameingia maingizo mapya, mimi nategemea kuona mechi ambayo itakuwa ina upande mmoja zaidi kupata matokeo. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anatutazama sasa hivi au anatusikiliza, mimi karata yangu kubwa naitupa kwa Simba. Kwa hiyo hata yeye pia kuna wale watu ambao watu wa kubashiri bana.
Ya mambo ya betting.
Wawekezaji. Simba Sports Club leo anashinda.
Okay.
Utakuja kuniambia mabrother hapo. Simba anashinda goli 2 kwenda mbele katika mchezo.
Kuanzia goli 2 kwenda mbele.
Haijalishi hali ya mazingira ya uwanja, haijalishi uwanja gani ambao wanacheza, labda kama alivyozungumza Yusuf hapo, kama wanacheza neutral ground, lakini Simba anashinda goli 2 kwenda mbele katika mchezo wa leo.
Yeah. Sawa Babu Ali, lakini hali ya hewa si nzuri Arusha. Tokea asubuhi mvua linanyesha kubwa kweli kweli. Ilistop mchana kidogo, lakini ikapiga tena. Hivi tunavyozungumza mawingu yametanda kweli kweli, lakini nyunyu nyunyu vile bado vinaendelea kupiga piga. Hii haiwezi kuharibu labda test ya mpira wenyewe, ijapokuwa Simba anaweza kupata matokeo kwenye hali yoyote kama ulivyosema, lakini haiwezi kuharibu labda ile ladha ya mpira na ufundi ambao tunautarajia kuona kutoka kwa wachezaji ambao mara nyingi wamekuwa wakionyesha ufundi mzuri endapo boli likiwa linatembea, kiwanja kikiwa kinaruhusu mambo kufanyika, akina Clatous Chota Chama na wengine kadha wa kadha.
Kwa mazingira ya viwanja vyetu vingi ambavyo nje na Dar es Salaam, tusitegemee kuona labda ule mchezo ambao pengine utakuwa na ladha.
Okay.
Yaani kutokana na aina ya viwanja tunafahamu ambavyo vinatumika. Mfano tumeona hata mechi ya mwisho ambayo amecheza Young Africans pale Dodoma, ilikuwa ni mechi ambayo iko tough, pia kiwanja kilikuwa kimechangia kwa namna moja au nyingine.
Ndio. Very sure, very sure.
Kwa hiyo hata katika mchezo wa leo matokeo yanaweza kupatikana, lakini kwa mpira wa tofauti, pia hata mbinu zinaweza ikawa tofauti sana.
Okay. Sawa.
Unaweza hakuna ile mipira ambayo tunasema tukaona mtu ana dribble kwa muda mrefu sana, labda zinaweza kapigwa long pass za juu watu wakapata magoli, zikapigwa cross nyingi watu wakapata magoli, lakini kwa aina ya viwanja havisapoti soka ambalo wenyewe wanaita pira biliani.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo lakini tukisema kwamba hali ya hewa inaweza ikaleta ugumu katika mchezo, ni kweli, lakini timu zote mbili zinacheza katika mazingira magumu.
Sawa.
Hali haiwezi ikamfeva mtu yoyote, labda ikamfeva Simba au ikamfeva TRA. Mimi naona kwa upande wa timu zote, kwa sababu ziko uwanjani wachezaji 22, kwa upande wote itakuwa ni hali ya hewa mbaya.
Haya, Babu Ali huyo anaendelea pia kutuambia namna ambavyo hali ya hewa haiwezi kuathiri matokeo ya mnyama. Mnyama lazima aondoke na ushindi. Babu Ali ndivyo ambavyo anatuambia, ushindi ambao hauwezi kupungua mabao mawili. Anakuambia liwe jua liwe mvua, lakini mnyama lazima atakate. Lakini 90 dakika zitakuja na majibu. Je, anachokizungumza Babu Ali kina uhalisia kiasi gani? Babu Ali ama naye amekuwa share haya? Basi tutarejea tena hapa baada ya matokeo kati ya Wekundu Msimbazi Simba dhidi ya TRA, watoza ushuru hawa kwenye mamlaka ya mapato na ndio mamlaka kubwa ambayo ina haki ya kukusanya kodi. Umelipa kodi Katalambula?
Nalipa mimi.
Okay. Sura ungeongea kumbe unadaiwa kodi.
Uzuri kazi ambayo tunafanya sisi juu kwa juu.
Nakata juu kwa juu. Sasa hii pia hii si haki. Unajua kodi utakiwa ulipe mwenyewe unajisikia raha.
Kabisa, tuzungumze nao.
Sasa TRA itabidi tuzungumze nao na muda mzuri wa kuzungumza nao wakiwa na furaha wakishinda leo. Itabidi tuzungumze nao, twende ofisini kwa bwana, kodi msiwe mnatukata juu kwa juu. Yani acha mapato yaingie, alafu tunajua utaratibu tunaleta kodi.
Wache acha hela ingie, afu sisi tutawaletea.
Bwana sawa, Katalambula Yusufu na Babu Ali, tunaendelea kutazama mchezo wa Simba na TRA. Bwana kwako Katalambula Yusufu, nafikiri unadhani ni kikosi kipi sasa mwalimu anastahili kuingia makuanza nacho kwa ajili ya kutengeneza ushindi mzuri na furaha kwa wana Msimbazi?
Naam.
Mwalimu Steve Barker amekuwa na kikosi ambacho kinaendelea kuimarika kila itwapo leo.
Yep. Bado lile jina ambalo linawatesa klabu ya Manchester City ndilo ambalo linawatesa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Okay.
Sasa hivi Manchester City wanapitia kwenye changamoto ya kuwakosa mabeki wao. Anapona huyu anaumia huyu, anapona huyu anaumia huyu.
Ndio.
Tumeona dirisha dogo ameenda kumchukua Marc Guéhi kutoka Crystal Palace, walao kidogo amekuja kuweka uhai.
Ndio. Yeah.
Ukija katika klabu ya Simba wanapata tabu sana kwenye eneo lao la ushambuliaji.
Sawa.
Jonathan Sowah wamemsimamisha kutokana na utovu wa nidhamu, lakini Selemani Mwalimu amefungiwa kwa maana leo unakuwa mchezo wa pili, unabaki mchezo mmoja. Lakini taarifa ambazo tumezipata mapema, striker ambaye alikuwa anategemewa kwa maana Baraka Mwangosi naye ana changamoto, huenda akakosekana siku ya leo. Kwa hiyo leo Simba wanaenda kuingia pasipokuwa na namba 9 asilia, kwa maana ataanza force number 9. Kwa hiyo hata kama itatokea changamoto yoyote, hakuna option ya kuingia namba 9.
Okay.
Atacheza force number 9, akishindwa atakuja mwingine atajaribu, akishindwa atakuja mwingine atajaribu.
Atajaribu. Okay.
Lakini kwa bahati upande wao wanaenda kucheza na timu ambayo wanaimudu, kwa maana wanao uwezo wa kupata matokeo pasipokuwa na namba 9. Kwa hiyo kwenye hilo Steven Barker naona ataingia na kikosi ambacho atajaza zaidi viungo ambao wanaweza wakampa ushindi, kwa maana yoyote anaweza akampa goli. Leo hii namuona Elie Mpanzu Kibisawala anaweza akaenda kuanza kwenye kikosi, lakini mchezaji ambaye simuoni akianza ni Alassane Maodo Kante kutokana na aina ya timu ambayo anaenda kucheza nao. Ukifuatilia Simba wakicheza na timu ambayo ina uzito ama ina daraja lao ama analingana nao ama amewazidi, huwa anaanza na double pivot ya namba 6 wawili, kwa maana Alassane Maodo Kante na Yusuf Kagoma. Lakini wakiwa wanacheza na timu hizi za kawaida ambazo wanazimudu, wanacheza na namba 6 mmoja. Aidha anaweza akawa Alassane Maodo Kante ama akacheza Yusuf Kagoma, alafu wakaongeza idadi kubwa ya viungo. Kwa hiyo kwangu mimi kikosi ambacho mwalimu anaenda kuanza nacho leo, kwa maana Steve Barker, golini ni Mamadou Kasali, fullback ya kulia Shomari Kapombe, fullback ya kushoto Nickson Kibabage, kwenye eneo la namba 4 na namba 5 Rushine Direk pamoja na Ismail Tule ndio ataenda kukaa kwenye eneo hilo.
Okay. Okay.
Lakini viungo kwa maana eneo la viungo kwa maana watatu leo anacheza na 4-3-3, kwa maana kati, kwa maana defensive midfield, kwa maana kiungo namba 6 atakaa Yusuf Kagoma, alafu kiungo wa ushambuliaji wa upande wa kushoto atakaa Ino Loemba, kiungo mshambuliaji wa upande wa kulia atakaa Clatous Chota Chama Triple C Mwamba Lusaka, alafu viungo washambuliaji kule juu kwa maana kulia Libasse Gueye, kushoto Anicet Oura, alafu force number 9 atakaa Elie Mpanzu Kibisawala. Staili ambao watakuwa wanacheza, watakuwa wanabadilishana kwenye maeneo kati yake na Libasse Gueye, kwa maana wakati Libasse Gueye atakuwa yupo pembeni, kwa maana pale kati tutamuona zaidi Elie Mpanzu Kibisawala, lakini wakati Libasse Gueye kama zile purukushani zitakuwa nyingi sana, kwa sababu tunajua hizi timu kuna muda huwa zinakamiaga kumkaba mchezaji fulani. Kwa hiyo wanaweza wakawa wanabadilishana kwenye maeneo. Libasse Gueye kuna muda atakuwa anaingia kati, Alafu Elie Mpanzu atakuwa anaenda pembeni. Muda mwingine Elie Mpanzu atakuwa anaingia kati, Libasse Gueye atakuwa anaenda pembeni, wakati huo Anicet Oura naye atakuwa anabadilishana Clatous Chota Chama. Ndo faida ya kuwa na versatile player ambao wapo nao klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo kwangu mimi naamini Steve Barker anaweza kaingia na kikosi hicho na kikampa matokeo pasipokuwa na namba 9 asilia.
Sawa. Sawa, kongole sana. Kongole sana, kongole mno Katalambula Yusufu, lakini pia kongole Babu Ali. Chambuzi nzuri kweli kweli hizo zimetukuka. Nafikiri ni wakati sasa wa kusubiri dakika zenyewe 90 ziweze kuzungumza na ziweze pia kutoa tafsiri ya hiki ambacho tumekizungumza. Jina langu naitwa Nicholas John. Nguvu kubwa tulikuwa tunapewa na Bati Quality, kampuni bora ya Kitanzania inazalisha na kusambaza bati aina zote, zile za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, na zile pia zenye matirio ya chenga chenga. Zote zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati, misumari na usafiri unaipata bure kabisa. Yani nasemaje? Piga simu nambari 0782 055 044, ni 0782 055 044 ili uweze kupata bati nzuri yenye warranty ya miaka 10. Lakini ukinunua bati, usafiri na misumari, vyote vinabaki kuwa juu yetu. Sisi hatuuzi mabati, sisi hatuhitaji pesa. Tumebadilisha kauli mbiu, tunasema hatutaki pesa, tunataka sifa, na ndio maana tuko tayari kwa ajili ya kukuhudumia. Bati quality, ubora ndio kitu ambacho tunajuaga. Mapunda atakuwepo baada ya game kutamatika, tufanye naye uchambuzi hapa, lakini Dominic Salamba pia bila kusahau tutakuwepo naye pia Zuber Super Mkaraboko baada ya game. Panel itakuwa imeshiba kweli kweli. Hivyo wewe mtazamaji na msikilizaji, basi hakikisha unaendelea kutuchagua ili baadaye pia tukupatie vitu vizuri kweli kweli. Nimalizie kwako Katalambula Yusufu, swali langu la mwisho ambalo nimelisahau. Alishazungumza Babu Ali kwamba yeye karata yake ni pale katika klabu ya mnyama, klabu ya wekundu ya Msimbazi Simba, inyeshe mvua inyeshe jua, lakini lazima Simba ishinde kuanzia goli 2 kwenda mbele. Hivyo ndivyo ambavyo anazungumza Babu Ali. Je, kwa upande wako karata yako pendwa kweli kweli, wapi unaitupa ama na wewe unaielemea pale pale kwa klabu ya wekundu ya Msimbazi Simba, alafu wanabaki weupe TRA, mzigo na wazidi kweli kweli, na huenda si mtazamo wa kwako, huenda zile kodi zinakuchanganya unawakatata kwenye uhalisia.
Kama ilivyokuwa kwa Singida Black Stars, haitakuja kutokea kumfunga Young Africans.
Yes. Okay.
Ndio TRA haitakuja kutokea kumfunga Simba. Hiyo kodi nakupa hiyo.
TRA. Kuna vinasaba nini?
Hapana, staili tu ambao wanacheza.
Sawa.
Na viongozi ambao wapo huku na viongozi ambao wapo kule.
Haya.
Kwa sababu kuna baadhi ya viongozi wanakuwa mfano kama Dodoma Jiji. Mlezi wa Dodoma Jiji yupo katika kamati ya ushindi ya Young Africans.
Yes.
Ukija pia kuna viongozi unaambiwa wapo Singida lakini wapo katika kamati ya ukurugenzi sijui Young Africans.
Yeah.
Unakuta kuna viongozi wapo TRA lakini kwa wakati huo pia unakuta kuwa mwanachama au mshauri wa bodi ya wakurugenzi Simba. Kwa hiyo ni vitu ambavyo unapata mashaka kuona kwamba huyu anamfungaje huyu.
Duh. Mambo ni mazito kweli kweli hayo.
Kabisa. Kama Ihefu alivyokuwa anamsumbua Yanga, ikanunuliwa ikawa Singida Black Stars.
Kumbe kisa cha EF kununuliwa ilikuwa ni kumsumbua mkubwa.
Kabisa.
Babu Hali, haya mambo wanaongea Katalambula yana uhalisia kwenye mpira wetu ama ni story ambazo anazitengeneza Katalambula kwa ajili ya kufurahisha genge?
Kwa inavyoonekana tu, yani kinadharia unahisi. Kikawaida unaona mambo yako hivyo.
Okay.
Unajua, tukiangalia mfano timu kama labda pengine Singida imekuwa ikihusishwa sana na Yanga kwa sababu pia vitu kama hivyo.
Okay.
Kuna hata unasikia hata mashabiki wa Simba huko vijiweni pengine tunavyoenda kuwahoji, mtu anakuambia pale kwa Dodoma Yanga anachukua 2 point kwa sababu tayari ashatengeneza mindset yake kwamba Dodoma yuko mtu fulani pale na Young Africans anahusishwa.
Yuko yeah, si unamtaja, si yuko pale Anthony Mavunde. Anthony Mavunde Yanga kulialia. Anthony Mavunde ndo alitoa Yanga kwenye bakuli akishirikiana na kina Mshindo Msorwa, na yuko pale Dodoma.
Yeah.
Mambo mazito kweli kweli.
Kwa hiyo watu wanaamini kwenye vitu kama hivyo. Kwa hiyo hata tukiangalia kwa TRA ambayo ilikuwa Tabora United, labda pengine iko kwenye nadharia kama hiyo, umeona kwamba haiwezi ikapata matokeo mbele ya Simba Sports Club.
Ndio. Yeah.
Lakini pia kwangu mimi naona hata quality. Tukiangalia pia siku hizi tunasema kwenye makaratasi.
Yeah.
Tukiangalia hata mechi ya mwisho nadhani Mtu alipigwa chuma 3-0.
Yes.
Kwa ndio maana hata mimi leo nimeweza kuweka garanti kabisa chuma 2 kwenda mbele.
Lakini unahisi mwingiliano wa viongozi mfano kwenye hizi timu kubwa na hizi timu ndogo, mwingiliano wao unaweza ukawa changamoto kubwa, yani kukawa na tatizo kiasi hicho mpaka hizi timu zikashindwa kupata matokeo na vitu kama hivyo, yani mwingiliano wa uongozi.
Yeah, inaweza ikatokea pia. Mpira wetu kivyetu vyetu watu tunasema hivyo.
Okay.
Mpira wetu kivyetu. Yaani kwamba
Kuna haja ya kiongozi ukiwa Simba itakiwi kuwa Yanga. Najua hiyo haiwezekani, lakini kuwa Simba labda na kuwa TRA sio sawa. Yaani
Subiri Cisco.
Yaani mpira wetu
kiongozi wa Yanga kuwa
Subiri, subiri.
ulivyo.
Singida
Subiri Cisco. Wachezaji ambao wamekosa nafasi Young Africans wamepelekwa wapi kwa mkopo?
Wamepelekwa timu ya Singida Black Stars.
Black Stars. Wachezaji ambao walikuwa wanakosa nafasi Simba wamepelekwa wapi kwa mkopo?
Wengi
Chamou Karaboue, kina Mzamiru Yassin.
TRA.
Imeisha kwa 2-2. Black and white. Yaani black and white kaka.
Kwa hiyo TRA na Simba ni mtu na mjomba wake.
Ipo hivyo.
Bwana. Bwana, mimi nikushukuru kweli kweli Katalambula Yusuf pamoja naye Babu Ali kwa uchambuzi mzuri kweli kweli. Niseme tu kwamba tuungane nasi kwenye zile dakika 90 za chambuzi nzuri kweli kweli. Utakuwa nami Nicholas John, lakini bila kusahau Katalambula Yusufu, Diego Mashauri nyuma ya kamera ataendelea kuwa mwamba kweli kweli. Muite na msikie vyema kweli kweli, si mwingine mwamba Tiger.
Tiger.
Bwana, natosha kusema tukutane tena muda na wakati mwingine. Waila lika masalam.